Na mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kule katika mkoa wa Simiyu Bariadi kule kuna majonzi mengi sana. Tunaambiwa takribani wachimba wadogo wa madini takribani 22 sasa wamefariki dunia katika wilaya ya Bariadi baada ya kufunikwa na gema katika mgodi. Kaimu kamanda wa zimamoto pamoja na uokoaji katika mkoa wa Simiyu anafahamika kwa jina la Faustini Mtitu ameweza kutoa ufafanuzi zaidi. Wanasema wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wamefariki dunia baada ya kufunikwa na gema katika mgodi wa Ikinabushu katika wilaya ya Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana baada ya kazi ya siku mbili ya uokoaji iliyoanza mara baada ya ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 11 alfajiri ya kuamkia Januari 13, 2024, kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Simiyu Faustini Mtitu amesema na kuwa miili ya watu hao imeopolewa baada ya kazi ya siku mbili mfululizo ya uokozi. Kikosi cha uokoaji kinachojumuisha wananchi, askari na wataalamu kutoka katika vikosi vya taasisi mbalimbali vya serikali, anakuambia kimefanikiwa kuopoa miili ya watu wote waliofunikwa na gema na tumejiridhisha kuwa hakuna miili iliyosalia ndani ya mgodi, amesema Kamanda Mtitu. Pia akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa bodi ya mgodi wa dhahabu Ikinabushu anafahamika kwa jina la Masumbuko Jumanne amesema waliopoteza maisha katika ajali hiyo waliingia mgodini kwa kujipenyeza kinyemela, nakwambia kinyemela na kinyume cha taratibu kutokana na shughuli za uchimbaji kusitishwa. Wanasema maafa hayo yametokea wakati uongozi umesitisha shughuli za uchimbaji kutoa fursa ya kutekeleza maagizo na maelezo kuhusu masuala ya uchimbaji salama kutoka kwa wakaguzi wa migodi, anakuambia waliotembelea siku moja kabla ya ajali, amesema Masumbuko. Amesema kabla ya ajali hiyo uongozi wa mgodi huo anakuambia kwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama waliondoa watu wengine walioingia mgodini kwa kujipenyeza kinyemela nyakati za usiku, wakati uongozi ukishughulikia tatizo na yale mawe yaliondolewa mgodini, huku nyuma kundi lingine la wachimbaji lilijipenyeza na kuingia mgodini baada ya kuwazidi ujanja walinzi, na matokeo yake ndiyo hayo, maafa yakawa yametokea. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ametangaza kusitisha shughuli za uchimbaji katika migodi hiyo hadi taratibu za uchimbaji salama zitakapozingatiwa. Waziri wa Madini Anthony Mavunde akiongozana na RC Nawanda, viongozi na watendaji kadhaa wa serikali wamewasili katika kijiji cha Ikinabushu yaliko machimbo hayo na wanaendelea na vikao vya tathmini kabla ya kutoa tamko na maagizo ya serikali. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Simiyu, mpenzi mtazamaji, sasa tunaambiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mpenzi mtazamaji, na yeye ameguswa na msiba huo na ametoa pole kwa wafiwa wote kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Sasa hivi ni X. Ametoa na ameposti maneno haya, mpenzi mtazamaji, kama unavyoyaona. Amesema kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya watu zaidi ya 21 kufuatia ajali ya kufunikwa na ardhi katika mgodi wa Ng'alita katika wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ndugu zetu hawa walikuwa wachimbaji wadogo wadogo katika eneo hili, wakijitafutia riziki zao, familia zao na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Natuma salamu za pole kwa ndugu jamaa, marafiki waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Vyombo vyetu vya ulinzi pamoja na usalama vikishirikiana na uongozi wa mkoa vinaendelea na juhudi za kutafuta miili mingine ambayo bado imekwama ndani ya kifusi. Hayo ni maneno ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutokea ajali hiyo na kuwapa moyo na kuwapa pole wafiwa wote ambao wamepatwa na msiba huo. Hii hapa ni Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Kama bado hujafuatilia chaneli hii, fanya hivyo Kwa neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea taarifa kama hizi ambapo zilikuwa zikitokea tu basi tunakuwa wa kwanza kukuwekea hapa na wewe unakuwa wa kwanza pia kuzipata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.